Amani ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi iwe kwenu wote ndugu zangu. Shalom shalom. Ni matumaini yangu mko vizuri kabisa na mnaendelea kunifuatilia katika mafundisho yetu ambayo tunaandaa ujio wa pili wa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Anarudi duniani muda si mrefu ndugu yangu. Dalili zote na ishara zote tulizoelezwa ndani ya vitabu vya Mungu ziko clear saizi kwamba wakati wa Bwana umefika. Namshukuru sana Mungu wa mbingu na nchi ambaye amenipa tena kibali cha kuja tena mbele yako. Tuendelee na lile darasa letu lile la kuhusiana na uungu wa Yesu. Tulilistopisha tukaingia kwenye mambo ya Qur'ani na kitabu cha majini au sio majini. Kuna mambo yalitokea tokea hapa, nikaona niweke clear, watu waniuliza uliza kwenye mitandao, magrupu ya WhatsApp. Nikaona kwanza nieleze hichi kitu, alafu turudi katika somo letu lile ambalo tuliliacha njiani juu ya habari ya uungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tulizungumza mengi sana juu ya habari ya uungu wa Yesu Kristo, na leo tunaendelea na somo letu. Naitwa Nabii Eliya kama kawaida, nyote mnanifahamu, ni mtangulizi, mtengeneza njia ambaye ametabiriwa ndani ya vitabu vyote vya Mungu kwamba kabla hajaja Bwana wetu Yesu Kristo atakutanguliwa na shahidi wake anaitwa Nabii Eliya ambaye atatengeneza yote, ambaye Nabii Eliya huyo ni mimi mpendwa. Haya maneno ninayokuambia ni dhahabu sana mpendwa. Ukiamisi haya maneno umeukosa ufalme wa Mungu. Yazingatie na usitegemee katika mazingira ya kurekebisha madhabahu ya Bwana. Kila siku nitakwambia kitu ambacho wewe unakijua. Niko hapa kukwambia unayoyajua na yale usiyoyajua. Ujifunze. Yale unayoyajua basi uyajue vizuri zaidi. Yale ambayo hujayajua au hujawahi kuyasikia popote basi uweze kujifunza mpendwa. Neema ya Mungu Baba iwe nawe pale ulipo katika kusikiliza na kufuatilia darasa letu. Leo tunakwenda kugusa pointi yetu ile ya sababu zinazopelekea Yesu Kristo kuitwa Mungu. Nitagusia moja. Je, Yesu Kristo ndiye Yehova? Je, Yesu Kristo ndiye Yehova? Manake Yehova alijitambulisha, ambaye ndio Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi. Alijitokeza mbele ya Musa akajitambulisha kwa jina la Yehova. Lakini alianza kwa kujitambulisha kwa jina la mimi niko ambaye niko. Je, yule aliyetokea mbele ya Musa ni Yesu Kristo? Ndiyo Yesu Kristo. Hili ndilo darasa letu la leo. Tunapokuwa tunaomba, tunafanya maombi, tunapokuwa tunaimba, tunamsifu na kumwabudu Mungu, tunasema Yehova, tunamaanisha Yesu au tunamaanisha Mungu Baba? Kama unamaanisha Yehova ni Yesu, uko sahihi? Au kama unamaanisha unapokuwa unaabudu na kuomba, kama unamaanisha Yehova Mungu Baba, upo sahihi? Kipi sahihi? Yehova ndiye Kristo, ndiyo Yesu, na Yesu ndiye Yehova, au ni namna mbili tofauti? Hili ndilo darasa letu la leo mpendwa, darasa muhimu sana, usitoke hapo ulipo. Ukisoma mpendwa katika kitabu cha Kutoka, lile Agano la Kale, sura ile ya 3 au mlango wa 3 mstari ule wa 13, Musa akamwambia Mungu, Mungu Baba alijitokeza mbele ya Musa, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mimi niko amenituma kwenu. Kwa hivyo Mungu Baba alijitambulisha kwa jina la mimi niko ambaye niko, ndiye amenituma. Kwa hivyo Musa alivyokwenda, ukisoma katika mstari wa 6, ili jina mimi niko ambaye niko, Mungu wa baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenituma kwenu.
Ikawapa shida Waisraeli kuelewa mimi niko ambaye niko maana yake nini. Baadaye Musa akarudi kwa Mungu Baba ili aweze kumuuliza. Ndipo Mungu Baba akajitambulisha kwa jina jepesi ambalo litakuwa jina moja watakaloelewa wana wa Israeli. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao na la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Kwa hivyo Mungu hapa ndipo tunaona jina la Yehova limetokea kwenye jina la mimi niko, mimi niko ambaye niko. Mungu alimwambia Musa akawaambie wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko amenituma. Sasa Waisraeli hili jina hawakulielewa. Musa alivyorudi kwa Mungu akamwambia, sasa waambie Yehova, waambie Yehova, hili ndilo jina langu, sikujulikana kwa baba zao kwa jina hili. Sasa kawaambie Yehova. Zamani alijulikana kama Yawe. Yawe imezaa Yehova. Basi hapo kuna mambo mazito, sitaki kuingia hapo. Sasa huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu, ndio swali letu. Huyu aliyemtokea Musa ndiyo Yesu? Kwa nini tunasema ndiyo Yesu? Hebu twende kwenye Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Yesu Kristo wakati yuko anaongea pamoja na Mafarisayo, anawahubiria Injili, habari njema ya ufalme wa Mungu. Ikafika hatua basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako mimi niko. Yeye Ibrahimu asija kuwako mimi niko. Sasa hii imepelekea kwa Yesu kusema Ibrahimu kabla hajakuwako mimi niko. Kwa hivyo hili neno mimi niko, mimi niko, alivyojitambulisha, alivyosema hivi mbele ya Mafarisayo na Wayahudi. Kwa hivyo leo wasomi wa Biblia wanasema Yesu ni Yehova. Kwa hivyo Yesu ndiye Yehova. Yesu ndiye Yehova. Haya ndiyo mambo ambayo leo tunataka kuyajadili. Kwa maana sasa kama ukisema Yesu ndiyo Yehova, unamaanisha kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Alikuwapo kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Hili ndilo somo letu ambalo tunalolisoma leo kutokea katika mfululizo wa masomo yetu tuliyokuwa tukiyasoma leo. Je, ni kweli hivi ni sahihi kwamba Yesu ni Mungu, ndiye aliyemtokea Ibrahimu, ndiye aliyemtokea Yakobo, ndiye aliyemtokea ndiye aliyemtokea na Musa? Ni kweli mimi niko alivyoambia wale Wayahudi na Mafarisayo kwamba mimi niko kabla ya Ibrahimu kuwako, mimi niko, alimaanisha yeye ndiyo Yehova. Hili ndilo somo letu la leo. Katika mfululizo wa darasa zetu za Yesu ni Mungu au si Mungu, nimefundisha kwamba Yesu Kristo si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Na Utatu Mtakatifu uliyetengenezwa ambao watu wanaohubiri Utatu Mtakatifu ni idea iliyoingizwa ndani ya imani ya Yesu ndiye Kristo kutokea katika kikao cha Nicaea mwaka wa 325. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa sawasawa na Yesu Kristo, wala hawezi kuwa sawasawa na nani? Na Roho Mtakatifu. Idea ya watu ni kwamba Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani Yesu Kristo wakati yuko hapa mwanadamu 100%, akazaliwa na mwanamke anaitwa Bikira Maria.
Watu wote tunakubaliana kwamba Yesu aliishi hapa duniani kama mwana wa Mungu, mamlaka yake yalipungua. Lakini Yesu kabla hajaja hapa duniani, kabla ya kuwekwa misingi ya wanadamu, misingi ya ulimwengu, watu wamefundishwa kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, kwa maana yeye na Mungu Baba walikuwa kitu hiki kimoja. Yeye na Mungu Baba walikuwa kitu kimoja. Ina maana pale katika ile kitabu kile cha Mwanzo inaposema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, pale tu ile wingi, basi ni Mungu na Yesu walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Ndivyo watu wengi walivyojifunza, na ndio sababu ya kusema mimi niko amenituma. Basi na pale Yesu aliposema, aliwaambia Mafarisayo kwamba kabla Ibrahimu hajakuwapo mimi niko, automatiki Yesu kabla hajaja hapa duniani alikuwa ni 50-50% na Mungu Baba. Lakini aliporudi, alipokuja hapa duniani akawa amepungua mamlaka yake kidogo, akawa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu hakuweza kuvifahamu, mfano siku ya mwisho hakuweza kufahamu, na yeye alikuwa akizungumza wazi kwamba mimi nimetumwa na baba yangu, kama nitakavyokuja kueleza. Kwa hivyo huu Utatu Mtakatifu wa kwamba Yesu na Mungu Baba kabla hajaja hapa duniani walikuwa ni equal 50-50, wanafanya kazi pamoja. Hii idea ni ya uongo kabisa. Hii idea ni ya kipagani. Hii idea ya incarnation, hii idea imeingizwa ndani ya Ukristo kutokea katika Nicaea Conference ya kwamba Mungu Baba aliyeumba mbingu na ardhi na Yesu na Roho Mtakatifu they are equal, Mungu mmoja katika nafsi kuu tatu. Hivi vitu nimefundisha sio vya kweli. Pointi yangu kubwa ninayotaka kuambia ndugu zangu wapendwa ambao mmefuatilia darasa langu kwa muda mrefu ni kwamba Yesu Kristo ukisoma, Yesu Kristo sio mwanadamu pekee katika Biblia ambaye alidai kuwepo kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Sio mwanadamu pekee, kwa sababu Yesu kabla hajaja, hiki cheo cha Kristo pia alikuwa nacho Daudi. Daudi alikuwa ni Masihi, lakini Koreshi anaitwa King Cyrus watu mwingine. Ukisoma Isaya 45 mstari wa kwanza, Isaya anatuwekea wazi kabisa kwamba King Cyrus yule aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Babiloni na akawarudisha kwao na kuwajengea hekalu lile alilolikuta Yesu Kristo, alikuwa anaitwa Koreshi, naye alikuwa ni Masihi. Sasa Yesu ni watatu kuitwa Masihi ndani ya Biblia. Kwa hivyo kwa nini hawa hatujawaita wao ni Mungu sawa na Mungu Baba mpaka tumuite Yesu Kristo yeye kuwa na hiki cheo cha Kristo basi iwe ni sawa na yeye kuwa ni Mungu, kwa sababu ya hii kusema kwamba mimi niko. Lakini kama ni ishu ya kwamba kabla ya misingi ya dunia haijawekwa Yesu alikuwepo, ndio sababu yuko Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Mithali. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 22, tutasoma pamoja hapa tuone namna ambavyo hata Mfalme Suleiman aliyekuwa na hekima za kifalme aliwaeleza watu wake kwamba hata yeye kabla misingi ya dunia haijakuwepo alikuwepo duniani. Lakini tutaona katika Yeremia 1 mstari wa 5 ambapo Mungu Baba anamwambia Yeremia, kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako mimi nilikufahamu. Kwa hivyo hii ni kuonesha kabisa kwamba kama umefuatilia vizuri darasa langu la uumbaji, ni kwamba wanadamu wote katika ulimwengu wa roho tulikuwepo kabla kuwekwa kwa misingi ya dunia, kwa sababu mwanadamu ni mwili na ni roho. Hebu kwanza tusome hiki kitabu cha Mithali pamoja na Yeremia, alafu nitatoa maelezo hapa.
Ukisoma kitabu hiki cha Mithali, hii Mithali ni hekima za Sulemani. Hakuna mfalme ambaye anajulikana katika Agano la Kale aliyekuwa na hekima kama mfalme Sulemani. Wafalme wengi walikuwa wanaenda kujifunza hekima. Anasema mfalme Sulemani kwamba Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Umeyasikia maneno hayo? Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Kwa hivyo unamuona hapa Suleimani anazungumzia yeye kuwepo kabla dunia haijakuwako, kama Yesu alivyowaambia Mafarisayo kwamba kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Hata mfalme Suleimani alisema hivyo hivyo, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa. Kabla vilindi vya maji havijakuwepo. Ina maana Mungu hajaumba ulimwengu wa mwili, yeye alikuwepo. Wakati zisipokuwepo chemchemi zilizojaa maji, katika milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Haya yote mfalme Sulemani anaeleza kuwepo kabla ya misingi ya dunia, kama Yesu alivyosema kwamba mimi niko kabla ya Ibrahimu kuwako. Alipozithibitisha mbingu na alikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Kwa hivyo ukiendelea kusoma hapa unaona kabisa kwamba hata mfalme Sulemani anazungumza kuwepo kabla ya misingi ya dunia. Lakini hebu tusome kitabu cha Yeremia hapa, Yeremia 1:5. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1 kuanzia 4 mpaka mstari wa 5, neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Haya maneno Mungu Baba anamwambia nani? Yeremia. Kwa hivyo maana yake ni nini? Kumbe ukifahamu maumbile ya binadamu yoyote, mwanadamu yoyote, mwanadamu ni mwili na ni roho, halafu kuna nafsi. Kwa hivyo Mungu alipoumba ulimwengu wa roho kwa pumzi ya kinywa chake, kama tulivyojifunza katika somo letu la uumbaji, ina maana roho zote za wanadamu ziliumbwa kipindi hicho kabla ya misingi ya dunia. Kwa hivyo hata mimi na wewe tulikuwepo kabla ya misingi ya dunia in terms of spirit. Kwa hivyo Yesu alikuwepo na nani na Mfalme Sulemani alikuwepo, Yeremia alikuwepo, hata wewe ulikuwepo kabla. Watu wote, wanadamu wote duniani wanaokuja hapa duniani walikuwepo kabla ya misingi ya dunia in form of spirit. Lakini kuna kitu kinachoitwa Kristo. Kristo ni kipawa. Kristo ni kipawa ambacho ili mwanadamu aweze kutawala hapa duniani, Mungu aliposema nataka amfanye mwanadamu ili aweze kutawala hapa, aweze kushindana na nguvu za shetani ambazo shetani anataka kumfanya mwanadamu asimiliki. Yesu Kristo anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Ili uwe na haya mamlaka unalihitaji hili neno ambalo ni lenyewe ni pumzi ya Mungu. Hili neno ndio linaitwa Kristo. Kwa hivyo hichi ndicho kipawa ambacho Mungu alikiumba kwa pumzi yake. Hapo mwanzo kulikuwepo na hili neno ambalo Mungu aliliandaa ili litakapokuwepo hapa duniani likamwingia mtu yoyote aweze kutawala. Ndio maana Daudi alitawala, ndio maana Koreshi aliweza kushinda nguvu za watawala wote akawarudisha watoto wa Mungu duniani. Na Yesu alipokuja alitarajiwa kutawala pale, kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, lakini wale ndugu zake wakamkataa. Alipoondoka akasema mamlaka yote mbinguni duniani nimekabidhiwa mimi.
Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwa sisi watu wa mataifa. Yaani sisi watu wa mataifa ametuunganisha na Mungu ili tuweze kupokea hiki kipawa cha Kristo, tuwe na mamlaka yote mbinguni na duniani. Yeye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo pointi yangu, tutakuja kuendelea kueleza haya mambo baadaye, lakini pointi yangu niliyotaka kuzungumza hapa, kusema mimi niko katika Yohana 8:58, Yesu Kristo haimpelekei yeye kuwa sawasawa na Mungu Baba. Mungu Baba ni muumba, yeye ni muumba, ndiye aliyeumba ulimwengu wa roho, tukiwepo wanadamu wote katika roho na Yesu Kristo akiwemo. Na Mungu ndiye aliyeumba hili neno ili kama kipawa, mamlaka ya Mungu, utimilifu wa Mungu wote umekamilika katika hili neno. Kwa hivyo ukiwa una Kristo ndani yako, una uwezo wa kufanya jambo lolote ambalo hata Yesu hakufanya. Kwa hivyo tuache kabisa, ndugu zanguni, katika kipindi hiki tunakoelekea katika maisha mazito ya kipindi hiki cha dhiki, kusema Yesu Kristo ni Mungu, kusema Yesu ndiye Yehova ni kufuru. Kusema Yesu Kristo ndiye Yehova kwa sababu tu aliposema mimi niko, hiyo ni kufuru. Ni kufuru kubwa sana. Niwaombe wana wa Mungu wote tuamini kabisa na tujifunze kwamba Yesu Kristo si Mungu, bali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Asanteni sana kusikiliza hii.